Simu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Cha kufanya niende kwa jamaa aliyeniumiza. Leo lazima kitanuka. Mimi si wa kuishi maisha ya kibwege. Subiri.
Sister, samahani, kuna binti moja namuulizia anaitwa Irene. Aliniambia atakuwa hapa.
Hapa hajafika. Labda unipe simu yako nimpigie. Hapokei. Ila akija nitamwambia akupigie.
Okay. Basi sawa, wewe akifika utanijulisha.
Hamna shida, karibu.
Asante.
Odi.
Karibu.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima za kwako?
Safi, karibu.
Asante.
Karibu kaka.
Asante, nataka kubana nywele.
Utakubana nywele? Mtindo gani?
Ah, nibane tu vyovyote. Si mwenyewe navaa ushungi.
Ah. Si nitakubana na uzi tu eh?
Eh, sijaja nikubanie.
Ah, hamna shida. Tutumie uzi wa watu. Basi.
Nibane chapu na haraka.
Ah, unataka kuelekea wapi kwani?
Kuna mdada namtafuta. Nataka nikamwangalia tena sehemu nyingine hapo. Kuna mdada anaitwa Irene, nilisikia anafanya kazi hapa.
Mm.
Ndio namtafuta.
Ah, leo hajafika.
Ila anafanya kazi hapa.
Eh, anafanya kazi hapa lakini leo hajafika leo.
Ah, namtafuta huyo dada, sijamuona.
Eh. Alafu mbona kila anayekuja namuulizia huyo dada? Kwani huyo dada na nini?
Mimi huyo dada nilimsaidia tulikutana naye njiani nikamsaidia kwa tukawa tunaishi naye nyumbani.
Mm.
Ila sasa kama nina siku mbili hivi sijamuona tangu ametoka. Kwa hiyo nikaulizia ulizia nikaambiwa anafanya kazi hapa.
Leo hajafika, labda kwa kesho ndo anaweza kawepo.
Basi akipatikana au akifika
Eh. Akifika tu mimi nitakupigia simu.
utawaambia tu aje nyumbani nitampata.
Hamna shida.
Nitaongea naye.
Hamna shida. Umekubana vizuri, umependeza dada. Eh, we dada. Mbona umemwaga juisi hapo?
Jamani dada, juisi tu. Bahati mbaya nilikuwa sijaona.
Unafanya makusudi eh?
Makusudi gani sasa jamani?
Unanitafuta we dada eh? Haya, ondoka. Shenzi mkuu wewe. Ni watu.
Rafiki. Subai.
Ewa, viatu 7,000 rafiki.
Vega. Haipungui.
Haipungui. 7. Nataka kuibia viatu yangu.
Vipi? Wewe ni nani? Mbona hujapiga hodi unaingia hivi hivi? Oh, sister. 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 Vipi? Wewe? Anapata shida gani huyu? Mbona niletea balaa kwenye nyumba? Sister. Vipi mbona sikuelewi? Unaingia kwenye nyumba ya watu hata ubishi hodi ndugu yangu. Na umetokea wapi?
Samahani, mimi nimetokea
Wapi?
huku maeneo ya kule.
Na kitu gani ambacho kimekupata wewe ndugu yangu mpaka umefika hapa?
Mimi nilikuwa na ugomvi na mtu, yaani ni mume wangu. Kwa hiyo tumegombana, nikachukua chuma nikampiga hapa kichwani hapa. Sasa nilivyomwona ameanguka, sasa na mimi nikaogopa, sijajua sijui amekufa. Mimi Nikakimbia.
Pole sana dada yangu. Unataka nikusaidieje?
Mi nataka tu kaka unisaidie, unipe unihifadhi tu hapa ili sije nikakamatwa.
Je, nikigundulika mimi nimekuhifadhi hapa ndani, mimi nitaishi wapi?
Basi naomba unisaidie kitu kimoja. Nikuelekeze ukamwangalie kama amezinduka.
Kwa sasa hivi nitakudanganya, itakuwa uongo. Mbona nikuchukua hapa ukapumzike. Ile hizo process utazifanya taratibu, ukishapumzika ukatuliza akili yako. Twende ukapumzike.
Si ulisema bila mimi
Sasa samani.
Bila samani.
Mambo. Fresh. Natamani hata nipate dakika moja tu ya kuongea na wewe.
Kakaangu, mbona na haraka? Nimeagizwa nyumbani.
Hapana sisi, dakika moja tu.
Okay, nakusikiliza.
Unajua we ni mdada fulani hivi ambaye kila mwanaume wote atakaye kuona lazima ashawishike na wewe. Mtoto umesimama, mtoto ukismile, yani unapendeza hivi, una rangi fulani hivi, chotara sio chotara, yani kimo fulani refu sio mfupi, yani
Una maana gani kuongea maneno yote hayo?
sikiliza. Kikubwa mimi nakupenda. Nataka nikuoe tuishi wote.
Wanaume wa siku hizi ni waongo sana, kwa hiyo yani kama vile unataka kunichanganya fulani hivi.
Hamna, sio kukuchanganya. Unajua kitu kama hiki hapa mpaka nakizungumza ujue kwamba mimi namaanisha kutoka moyoni mwangu. Mimi nataka nikuoe.
Sawa basi, labda nikuachie namba yangu ya simu tutaongea.
Hujazoea maumivu, maumivu.
Okay, bye, tutawasiliana.
Okay.
Humu ndani baba wewe, mama wewe, kutwa na marafiki huna muda nami, yeah.